Taarifa za KTN leo wikendi. Na tukisonga mbele tuzamie hili ambapo jamii ya Endorois ambayo ni jamii asili ya eneo linalozungukwa na ziwa Bogoria katika kaunti ya Baringo ni jamii yenye viwango vya juu vya umaskini licha ya eneo hilo kuwa na ukwasi wa rasilimali nyingi. Rasilimali hizi ni pamoja na madini, wanyamapori na mimea yenye thamani kubwa, ila zimekuwa zikilengwa na watu na kampuni binafsi kwa manufaa yao bila kuhusisha jamii. Ili kupambana na hili, jamii ya Endorois imetayarisha itifaki ya kulinda rasilimali zake ikiwemo maarifa ya kale. Ken Gachuhi na mengi zaidi.
Maeneo yaliyo kando kando ya Ziwa Bogoria, kaunti ya Baringo, yanajivunia kuwa na ukwasi wa rasilimali nyingi, yakiwemo madini tofauti, mimea ya dawa za kiasili na bakteria muhimu na adimu ambazo hupatikana kwenye maji moto ya ziwa hilo. Wazee wa eneo hili wanaeleza kuwa rasilimali hizi humezewa mate na wengi, yakiwemo makampuni ya kimataifa.
There are several depositions of minerals, including iron magnetite, including diatomite around here in Maji Moto. We have the calcite, which is the limestone. This is like a modern curtain of Eden, whereby every person is interested to eat from the curtain.
Ingawa wakazi hawapingi matumizi ya rasilimali hizi kwa njia endelevu, jamii ya Endorois imeunda itifaki inayonukuu vipengee vya itifaki ya Nagoya ambayo imetiwa sahihi na mataifa mbalimbali ikiwemo Kenya ili kupambana na matumizi ya rasilimali asili za jamii kwa njia ya kibiashara bila idhini na fidia.
We are indigenous, but we are not primitive. And this is the time we want to protect what belongs to us. The biocultural protocol that we have, it is an integration of a modern law and the traditional law.
Ukikuja tunakupea mtu mwenye kama unataka kitu fulani, kuna utaratibu yenye unapitia ofisi yetu. Halafu unaelekezwa vile utakuwa unaenda kuchukua kitu.
Uundaji wa itifaki hii ulitokana na kisa cha mwanasayansi Mwingereza ambaye alichukua sampuli za bakteria adimu kutoka chemichemi za maji moto ya Ziwa Bogoria mwaka wa 1992. Bakteria hiyo iliuziwa kampuni ya Marekani na kutumika katika utengenezaji wa kimeng'enya cha Extremophile ambacho ni kiungo muhimu katika kiwanda cha kutengeneza kemikali ya kuondoa madoadoa bila ya jamii wala nchi ya Kenya kunufaika.
Enzymes were taken from the lake. They were developed and they were commercialized. People are minting billions of shillings from those resources.
Viwango vya chini vya elimu miongoni mwa jamii ya Endorois vimeiwacha katika hatari ya rasilimali zao kuibwa bila ufahamu wao.
Kwa sababu unakuta kuna mgeni anaweza ingia, anauliza hii miti ya nini, hii inasaidia nini? Kumbe alikuwa anatafuta kujua hii ni dawa ama si dawa. Baada ya siku chache unakuta hizo mamiti zimeng'olewa yote, zimechukuliwa, na sisi kama tourist tupate faida.
Itifaki hiyo imesaidia jamii pakubwa, tukio la hivi karibuni likiwa kuzuia bwenyenye mmoja kuhamisha swala aina ya kudu kutoka hifadhi ya Ziwa Bogoria hadi hifadhi ya mtu binafsi Naivasha, licha ya kupata kibali kutoka idara ya huduma ya wanyamapori KWS.
Mtu akichukua mnyama wetu, hatari ni kwamba watu watakuwa, wageni watakuwa wanakuja hapa kuangalia mnyama, maybe huyo mnyama atakuwa anaangaliwa kwingine, maybe karibu na wageni.
For protecting what is ours is not a wrongdoing.
Hata hivyo, utumizi wa itifaki hiyo umekumbwa na changamoto ikiwemo uchimbaji wa madini ya rubi katika eneo la Chebinyinyi na mtu binafsi ambao umesababisha baadhi ya wakazi kuhamishwa kwa lazima, wakazi wakiomba Wizara ya Uchimbaji Madini kuingilia kati. Ken Gachuhi, KTN.